Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Umepanga vijana waue Serene.
Wacha ongee maneno yake.
Eh? Nikakwambia hapana, hiyo si vizuri, utashikwa.
Ehe, hebu sema kijana wa kwanza alikuwa nani?
Hiyo
Eh?
Mi kwani mimi nawajua?
Si alikuwa kazini yako?
Siwajui.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Na kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Before tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, I'm seated with two parents. Nimekaa chini na wazazi wawili, na as you all know, kuna kesi ambayo tumekuwa tukifuatilia kuweza kufanya investigation, na wengi wamenipigia wakaniambia, "Samaritan, ita polisi, Samaritan, involve DCIs, Samaritan, fanya fanya fanya." Na mimi nikasema siwezi taka kuinvolve ma DCI kama sina enough evidence concerning this case. This is a very complicated case, na kesi zozote za mambo ya mauaji, nyinyi mnajua bila evidence zinaweza kaa miaka 20, miaka 30, na hata inaweza lead to familia maybe kuweza kukosana ama kuwa na ugomvi. All I'm looking for is what we call justice for Celine and also justice for the late Njoroge, Mama Hannah's only son. Na kutoka ile siku tumekuwa tukifuatilia hii story, mambo mengi sana yamechipuka katika hii story yote. A lot of things zime unfold. Na watu ambao wanakumbuka jana katika haya maeneo tulikuwa na Waham ama Mama Ham, na akakuja akatuelezea mambo mingi sana kuhusu venye gari iliweza kuwekwa chumvi mpaka ika cause accident. Those are very concrete and strong words from a woman who they've been friends with Wahana. Na imefika mahali kukawa ya kwamba hii kesi imepelekwa police station, tukaandikisha statement. Me and Celine, we went na tukaandikisha statement. It's concerning the property ambazo ziliweza kuachwa na the late Njoroge. Lakini jana nikiwa nimetulia tulia, niliweza kupigiwa simu na Waham na akaniambia anataka kuongea na mimi, na maneno ambayo anataka kuongea na mimi yanamhusu Wahana. And I thought it's good for us to have this conversation. Sitaki kukuwe na fitina ama watu ati oh, huyu anaongea maneno kama huyu hayuko. Waham, uliniambia kuna maneno ambayo uko nayo ungependa kuyaongea na yanamuhusu Wahana. Ni maneno yapi? Because ni ndirenda njuko. Sitaki tukue na moshene. I want us to speak these things the way they are.
Hey.
Shida ni gani?
Sasa mi nashindwa. Mimi naingilia wapi kwa hii kesi? Sababu mimi nimekuwa summoned niende police station. Eh? Mimi kuna mtu niliua? Kuna mtu niliua? Ama huyu ndiye aliua mtoto wake? Mimi naingilia wapi? Eh? Huyu mama yeye ndiye anajua chenye kilikula mtoto wake na anajua vyenye alifanya, na nilikwambia tangu jana. Hiyo siku si tulishinda na wewe? Si nilikwambia maneno yote? Mimi naingilia wapi? Mlienda kunistaki mkiwa na Serene?
Because you are a witness, you are a very strong witness. Nilikwambia Gutire moishi na mucuthanĩrĩria, hakuna wa kuiba na wa kuchungulia.
Mimi si witness. Hapana. Mimi nataka kujua huyu ananiingiza kwa mambo zake aje? Ananiingiza kwa mambo zake kwa nini? Mtoto ni wake, ni yeye alimuua. Eh? Mimi naingilia wapi? Huyu mama wachana yeye huyu. Ila mambo amefanya huyu. Huyu. Hai.
Wewe utawachana na mimi.
Taachana na wewe kwa nini?
Nini unanielekesha mkono?
Hey, si ni wewe? Mambo yote si ni wewe umefanya? Mimi kuna mahali niliingilia ukitaka kuua ukitaka kuua Serene.
Hata nilifikiria ati umekuja tutafute suluhisho ya hii mambo.
Suluhisho gani? Kuna mtoto wangu amekufa.
Ni wewe umeweka kwa hii kijiji yote ati mimi ni muuaji.
Hata sijatangaza bado. Nikitoka hapa ndio utajua haujui.
Basi kutoka ya leo nimesema mtu atabeba mzigo wake.
Sijatangaza. Gani?
Kila mtu atabeba wake.
Nitabeba gani? Nitabeba gani?
Unajua kila umefanya.
Gani hiyo?
Wewe ukisema hivi na mimi nasema hii ingine.
Ah, twende kazi basi.
Hai.
Gani hiyo?
Ujue mwanzo mwanzo mimi nilikuja kwako tu kutafuta usaidizi.
Sema.
Sikuwa hata nimejua chochote.
Usaidizi gani?
Wewe ndiye unajua mahali unaendanga, ndiye unajua mambo ya warogi, mimi sijui.
Hey.
Eh? Si ni wewe ulinipatia idea ya kwanza?
Idea gani?
Eh, ya kwanza ulikuwa umeniambia.
Idea gani?
Eh?
Idea gani?
Unajua hata si Njoroge wangu alikuwa akufe.
Nani alikuwa akufe? Ni mtoto wangu.
Si ni wewe umeleta hii mambo yote?
Ni mtoto wangu alikuwa akufe?
Si ni wewe umeleta hii mambo yote?
Hapa tuongee tu.
Mimi hakuna kuongea.
Wewe uliniambia uko na mshene mingi kuhusu huyu. Let me tell you something.
Mimi nakwambia mambo huyu ya mambo yote ni ya huyu. Kwanza unasikia anasema alikuwa anakuja ati mimi nilimpatia idea. Yeye ndiye alikuja kuniambia venye amepanga vijana.
Hapana, hebu sema.
Wana.
Goja, venye umepanga vijana waue Serene.
Wacha aongee. Wacha aongee maneno yake.
Eh? Nikakwambia hapana, hiyo si vizuri.
Ehe, hebu sema kijana wa kwanza alikuwa nani?
Utashikwa. Mi kwani mimi nawajua?
Si alikuwa kazini yako?
Siwajui.
Wa kwanza alikuwa nani?
Siwajui. Hakuna.
Wa pili alikuwa nani?
Mi siwajui. Mi siwajui.
Hao wote vijana ni wewe uliniletea. Si moja uliniambia alikuwa ex wako.
Si waite hapa. Waite hapa.
Si ulisema alikuwa ex wako.
Waite hapa tuone kama wananijua.
Ngoja, ngoja kidogo. Wahana, mnajua maneno hapa.
Tunajuana.
Kuna mambo yenye mnajua.
Eh, mimi nitatomboa sasa.
Kidogo tulieni. Wewe ulimwambia unajua watu ambao wanaweza kuua Celine.
Ehe. Yes.
Hapana.
Yes.
Sikumwambia, yeye ndiye alikuja akaniambia kuna vijana anataka kupanga waue Serene.
Haya, tulia. Wewe ulimwambia ni vijana gani unataka waue Celine?
Mimi nilienda kwake. Unakumbuka hiyo siku?
Siku gani?
Si nilipata ati ulikuwa unaenda kwa soko?
Nikumbushe.
Nikakusimamisha. Ukaniambia kuna vijana mmoja ati mmepakana kwa soko moja. Eh? Na yeye ndiye atatafuta watu wenye alikuwa atafute. Si mmoja alikuwa ex wako, mwingine ni kazini yako. Eh?
Ni kweli.
Wacha wacha kupindua
Yes.
Wacha amalize.
story.
Ilikuwa ex wake.
Eh, mmoja alikuwa ex wake.
Ndio alikuwa the first person.
Huyo mwingine sijui ameitanwa aje, ni kama cousin hivi kwa ubali. Na huyo mwingine ni mwenye wamepakana kwa duka ya soko na yeye.
Hiyo ni uongo.
Haya, sasa wakati aliona hao vijana wote wanamhusu, si ndio alisema tuende kwa njia ingine?
Gani?
Si ndio ulisema ati tuende tukatafute mganga?
Gani? Wewe vijana ulikuja ukaniambia kuna vijana watatu
Hapana.
Wacha
umepanga. Nikamwambia hapana, hiyo si njia mzuri. Akaniambia sasa tufanye aje? Akakuja tena akaniambia amefikiria kwenda kwa Kwa mganga.
Mganga.
Aroge nani? Serene. Nikamuuliza hapana, usiende kwa mganga. Si wewe ni mtu wa church? Wewe si ndiye chairlady wetu uko kwa kanisa, na watu wakisikia umeenda kwa mganga.
So mliogopa kanisa isijue?
Akasema hataenda. Sasa ya tatu ndio yeye mwenyewe alikuja akaniambia kuna makanika amempatia advice vyenye ataenda afungue nini tanki ya mafuta aweke chumvi.
Mama, utawacha mdomo.
Nitawacha mdomo gani?
Utawacha mdomo.
He, ukisikia mambo ya chumvi unaanza kuruka. Unaruka nini?
Unajua Mimi
Unaruka nini?
Mimi heshima zangu kama mwalimu wa kitambo siwezi kaifanya tu ianguke chini.
Heshima yako kama mwalimu wa kitambo.
Heshima ile watu wa kijiji hii wameniheshimu.
Vile nimeelekeza watoto wao.
Sasa ulikuwa unataka uwe mtoto wa wenyewe ndio uheshimiwe.
Hakuna mtoto hata mmoja. Vijana wote wa hii kijiji nawajua, ni wale tu wamekuwa wanafunzi wangu.
Alafu na si ndio ulikuwa umewatafuta?
Angeingia kwa ile nini mtego?
Ndio ulikuwa umewatafuta hao vijana ulikuwa unasomesha.
Ni wewe. Wacha kusema.
Ai.
Na saa hii nitatomboa ile siri yote.
Siri gani?
Sababu umeonekana wewe sio wa kuweka siri.
Siri gani? Siri gani?
Sasa na mimi nitatoa zako.
Siri gani? Toa. Hata unafikiria sijui, si ulikuja kuniambia venye umeenda kwa mganga uko Machakos kuendea nini?
Nitazitoa zako. Mimi ile heshima nimepewa na watu hapo ninaweza.
Ya kukalia mzee wako. Ya kukalia mzee wako. Mzee wako huwa anaongea.
Ona sasa, kumbe unamtaka. Kumbe unamtaka.
Simutaki. Sasa mzee kama huyo namtaka nimpeleke wapi?
So alikwambia amekalia mzee wake.
Mzee Ai, kama mi ningekuwa na mzee, hata mi ningekuwa nimemkalia juu alikuwa ananiambia twende. Kama ningekuwa na mzee. Alikuwa ananiambia kama ungekuwa na mzee, ningekuwa na kuonyesha kwenye tunaenda.
Sema unatakaga tu nini?
Mzee pesa yake yote, hata ya retirement, hata ya mshahara inaingia kwa akaunti yako.
Yake. Inaingia
Ananiambia sasa kama ningekuwa na mzee, angekuwa ananionyesha vile tungewafanya.
Venye pesa yote inaweza ingia kwa akaunti yako.
Na nakwambia hata ukiuliza mzee wake, pesa yake hata ya retirement inaingia kwa akaunti yake.
Sasa hii mambo yote unatoa ya nini? Hii mambo yote kwa nini unatoa?
Si ni wewe unataka kuniingiza kwa shimo?
Kwani umebadilika?
Unataka kuniingiza kwa shimo?
Unajua vile tulikuwa tumeheshimiana na wazazi wako.
Wewe. Hakuna heshima sasa, hakuna.
Wahana, ulienda kwa mganga?
Hata nikikuangalianga hivi wewe, nikikuangalianga hivi naonanga wewe ndio uliua mama yangu wewe.
Mi sijaenda hata sijui ni wapi. Aha, hata huyo alikuwa amegojeka hiyo miaka yote.
Wewe. Wewe. Miaka gani? Aligojeka miaka ngapi?
Kwa hivyo kila mtu akikufa kwa hii kijiji ni Wahana.
Unajua, Fahamu.
Ni wewe.
Wakati unaongea maneno lazima ukuwe na evidence kuhusu maneno yako.
Hii mambo utaenda kusema hata wewe.
Because si tuliandikisha kesi because simply because hata wewe gutire moishi na musothanĩria.
Aha, ataenda kuropoka hii mambo yote.
If you're not going to speak the truth, you're not going.
Na nimesema ukweli, ni ukweli. Ni ukweli ũrĩkũ?
Mulienda naye kwa mganga?
Atũgũthiĩ nake.
Mulienda?
Anaendanga anakuja ananiambia. Sikuenda, sasa ningeenda na sina mzee mimi.
Na yeye si anasema hajaienda kwa mganga.
Si wewe utuulize hizi mambo.
Ameenda. Mi nimekuuliza hata ukiita mzee wake hapa umuulize, we pesa yako unawekaga wapi?
Huyo Njoroge, si ulikuwa unapendekeza sister yako mdogo wa Njoroge wangu.
Atakwambia anawekaga kwa nini yake. Sister yangu mgani?
Waboi wenyu. Si ulikuwa unampendekeza kwa Njoroge.
Hata afadhali hivyo hakuolewa, hata hapa hivyo afadhali hakuolewa kwa hiyo boma yako.
Saa zile nilikataa, ndio sasa nimekuwa mbaya kwa sababu nimekataa. Ulitaka mkuje mkalie Njoroge wangu.
Sikia.
Ulikataa nini?
Ulikataa, ulikataa.
Nilikataa Wambui akuje kwangu.
Sasa hata Mjaruo unamkataa kwa nini? Ulikataa Mkikuyu na ukakataa Mjaruo.
Wewe uliniambia kuna deni yako ya 25,000. Ni deni yako ya 25,000 ya nini?
Si miezi 5 hajanilipa 5K 5K.
Na wewe ukasema pia kuna deni yako. Kwani nyinyi mko na siri ngapi?
Ya 5K ya kuweka siri amenilipa na ako na deni yangu ya 10,000 ya chama.
Na mimi siri zako nimeweka, umenilipa.
Siri zangu gani?
Umenilipa.
Mimi sikuwa na siri, nilikuwa na kulipa nini?
Hata hukumbuki vile ulifanya kwa Mama Kamau.
Nini hiyo? Kwa Mama Kamau unashinda ukisema nilifanya kwa Mama Kamau, si useme. Kwa Mama Kamau, kwa Mama Kamau, si useme. Unashinda tu
Ni nini
Nitasema hata vile ulifanya.
ukisema ati nilienda kwa Mama Kamau, kwa Mama Kamau.
Mwache aseme. Niliwaambia hapa mko na siri mingi sana ambazo ziko nje.
Hata Baba Kamau hukuwa unamtaka. Si alikupeleka nje?
Simutaki. Wapi?
Alikupeleka wapi?
Hakunipeleka mahali.
Hiyo mambo yote nitatoboa.
Toboa. Tomboa.
Ta kwa kanisa haukai.
Mtoto uliua, mtoto ni wako na ni wewe ulimuua. Ukidhani utaua mtoto wa wenyewe.
Na kwa nini wewe, if wewe mwenyewe unaweza jitetea, kwa nini wakati tulisema kwamba tumeripoti hii kesi, sababu si tulileta tukasema kwamba kuna witness na maneno ambayo anaongea ni very sensitive.
Unajua vyenye ulifanya.
Sisi hatukukushtaki kwa ubaya.
Saa hii unalalamika ati umesamoniwa.
Sasa mimi mnanisummon kufanya nini?
Yes, enda.
You are a witness.
Mnanifanya nisummon nini?
Ni vizuri.
Huko kwa police station naenda kufanya nini?
Wewe ni witness.
Hata ni vizuri uende ukasimame.
Witness wa nini? Mimi wewe ndio uliniuliza kama unajua kama huyu aliua mtoto wake, na nikakuja nikakwambia the truth.
Na si uliropoka maneno yote, si uliropoka kila kitu.
Tutaenda na wewe basi. Utaenda kusimama kwa bao nikisimama.
Tutaenda wote basi.
Utaenda usimame. Nikisimama utasimama.
Mtoto ni wako, uliua wewe mwenyewe.
Hebu ongeeni wawili nyi wawili. Wewe kuna maneno umesema that aliharibu mzee wake. Uko na evidence gani ya kwamba aliharibu?
Ninakwambia ni yeye alikuja kuniambia. Na akaniambia kama ungekuwa na mzee ningekuwa na kuonyeshanga mahali mimi naendanga. Wazee tu usikae hivyo hivyo, hata ukipata wana huko nje na kuonyesha vile tutawakorogea pesa yote, anakuwa nakuletea pesa yako,
Hiyo ni wivu kwa
Yeye ako na wanaume wengine amekorogea apart from bwana yake.
anakuwa anakuletea. Hana wengine, bwana yake tu. Si ni mimi ananiambia kama nikipata boyfriend Atanionyesha vyenye tutafanya. Anakuwa analeta pesa zote.
Hiyo ni wivu.
Si hata yeye ukimuuliza bwana yake hahusiki na pesa ama maneno yote ya nyumbani, hata pesa ya retirement yote inaenda kwa akaunti yake.
Kwa vile nini? Kwa vile baba Hana ameniweka vizuri.
Amemkalia kumkalia na hizo madawa naendeanga na huko sijui Machakos, sijui wapi.
Na umesema pia ukasema ya kwamba mama yako ni kama ni yeye aliua mama yako.
Ya, nikiangalia hivyo naona ni yeye alimuua, sababu yeye ndiye alikuwaga na shida hapo na yeye kila kitu, hata tukienda hospitali ndiye yeye alikuwa anajua tunaenda aje.
Hebu ongea useme. Kwa hivyo kila mkuvi kwa kijiji ni mama Hana.
Tunaenda aje?
Mimi ndiye naua kila mtu.
Aya, ni muuaji wewe. Unaonekana wewe ndiye muuaji. Wewe ni muuaji wewe.
Ni wivu uko nayo.
Hiyo maneno yote yenye unaongea, I think ni vizuri wakati tutaiongea wakati, sababu ni witness.
Mbona inamuuma hivyo ati ameitwa tu akakue witness?
Sisi hatukuwa tunataka ushike.
Kwani ni wewe umeua basi?
Hey, sio mimi nimeua.
Kwani ni wewe umeua na unaumwa na nini?
Ah, basi nitaenda.
Kwenda kusema ukweli.
Unataka niende nikakuwa witness.
We are not withdrawing that statement because it's a very sensitive statement. Ulikuja ukaongea mambo ya chumvi,
Oh.
Ehe.
ukasema venye chumvi iliwekwa kwa engine. Mimi nataka tujue kama wewe ni witness.
Na
Ni nani huyu amesema ya kwamba mwenye aliweka?
mwenye kutoa mambo ya chumvi ni makanika ambaye ni sijui brother yake, step brother, step brother yako.
Nani? Nani? Mi kama ni step brother yangu sijui kwenye mlipatana na yeye.
Wewe ulijuaje ni
Kwa
Ni wewe,
step brother wako?
sababu wewe alijuaje yeye ni step?
ni yeye alimleta na akamuintroduce you.
Mimi ndio nimleta. Mimi siku kuintroduce. Wewe ndio ulikuja ukaniambia. Kwanza ulikuja haraka haraka haraka, ulinipigia simu. Usitoke kwa nyumba nakuja.
Si ni wewe ulimpatia namba yangu, alikuwa ananitafuta.
Akaniambia huyo kuna mtu ameniambia vinye tutafanya. Naendea chumvi. Chumvi kilo 1 pale.
Hebu nikwambie, huyo kijana alishida akinipigia simu, na sababu mi hata sikujua ni nani anapiga, nilikuwa na ignore hiyo simu.
Ile kubwa. Ulichukua kwa nini?
Lakini mwisho mwisho mi nikasema vile alikuwa amepiga simu mingi, nichukue nijue ni nani na ni kipi anataka.
Ulichukua kwa nini? Kama huko unajua ni nani? Alikuwa anakupigia juu mlikuwa mmepangana na uchukui simu.
Haya, sasa nilipochukua simu akaniambia ameelekezwa na Wahamu sababu mimi niko na kazi.
Yes.
Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia hiyo mambo siwezi ongea kwa simu, nitakuja kwako tuongee vizuri ana kwa ana. Akakuja, kumbe ni yeye alikuwa amemwelekeza ati niko na kazi, kuna mtu nataka kuangamiza na
Mimi nilikuwa nimejua aje unataka kuangamiza mtu.
atanionyesha njia mzuri ambayo haitajulikana, itakuwa njia ya siri, njia ambayo imejificha. Nikamuuliza ni gani hiyo, si ndio? Akaniambia kuna vile wanawekaga chumvi, naweza weka chumvi kwa tanki ya mafuta ya gari, alafu ifike mahali gari hata ikiwa imestart itaanza kuenda nini zigzag hivi hivi, ndiposa sasa iende.
Nikuulize, ulikuwa unasema mimi ndio nilituma mtu. Nilikuwa najuaje ulikuwa unataka kuua mtu? Nilijua aje unataka kuua mtu ndio nikutafutie mtu?
Si wewe ndiye ulikuwa muongee na Serene ukiniletea mambo eh?
Nilikuwa wapi? Na nani? Tuongee nini? Kwani mimi Serene alikuwa rafiki yangu? Mimi Serene hakuwa rafiki yangu.
Wewe ndiye ulikuwa ujue njia
Let me ask you.
Mimi Serene hajai kuwa rafiki yangu.
zake vile alikuwa amepanga kwa hiyo wiki.
Hakuwa rafiki yangu.
Fahamu, mumeua watu wangapi?
Tukiwa na nani?
Nyinyi, because huwezi kuwa ulitumiwa mtu.
Ehe, ehe, hebu sema,
Mimi niliwaambia.
Tukiwa na nani? Mimi hakuna mtu nimetuma.
hebu sema
Umesikia? Wewe unasikiza maneno ya unaichukua kama hivyo.
Yeye anasema ni ex boyfriend wako.
alimtuma. Yes,
Mugani amesema ex boyfriend yangu.
Umesema ni mambo ya ex.
Wewe umesikia vizuri?
Umesema ni nani? Si ex wake. Ndio umesema.
ex wake alikuwa wa plani ya kwanza ya
Aha.
Wewe.
kuua.
Ex wake. Wa pili alikuwa step brother sijui nani.
Wa pili huyo ni step brother. Watatu alikuwa makanika. Makanika sasa ndiye step brother.
Si waitwe hapa wakuje tuwaone. Waseme kama mimi wananijua.
Wote walipitia kwake ndio wanifikie.
Hao mama, hao watu si waitwe. Si unawajua penye wako? Si unawajua kwenye wako?
Walipitia kwako ndio wanipate. Eh?
Mimi ndio nakuuliza, nilijua aje unataka kuua Serene?
Mi sikujua hata mmoja.
Kama si wewe ulikuwa umeniambia. Kama unasema nilikutumia watu, nilikuwa ninajua aje?
Mbona ulitafuta watu wote wa ng'ambo ile, sio wa ng'ambo hii? Eh? Mbona ulitumia watu wa ng'ambo ile yenu?
Hakuna mtu nilitafuta. Wewe kama ni wewe ulikuwa unaenda huko kutafuta, unaweza tafuta watu wa karibu na wewe. Si unatafuta watu wa ng'ambo ile?
Wewe ni wewe, hiyo ni plani yako.
Sio mimi, ni wewe. Ni wewe.
Nyi wawili inaonekana mko
Na kwa
Ni
na mambo
sababu,
wewe.
mingi, mambo mingi sana.
hebu niseme, kwa sababu ulikataa Hii mambo ikae kisiri yangu na wewe.
Ni wewe. Ni wewe. Si unasikia?
Tuendanize kama vile tulikuwa tunaenda mbeleni.
Si unasikia? Mambo ikae kisiri.
Eh?
Mambo ikae kisiri. Sasa tena umesema ilikuwa ni siri.
Sasa endelea. Sasa endelea, nami niendelea.
Hata wewe endelea.
Kila mmoja wetu tutasimama kwa bao.
Hakuna shida.
Tuseme kile tunajua.
Hata mimi nitasema na nitatoa message zote zenye ulikuanga unanitumia.
Kuna message yenye alikuwa anakutumia?
Zenye ile vile plans hizo message za pesa ulitoa wapi? Ulizionea wapi? Si uliziona kwa simu yake?
Yes.
Alafu si uliziona kwa simu yake?
Si hata wewe upeane yako tuone mambo yako na baba Kamau vile mnapangaga.
Sione, sione. Baba Kamau anaingilia wapi hapa? Baba Kamau anakujia wapi?
Sababu umeiweka kama siri, hata mimi nitatoboa.
Baba Kamau alikuwa ndio nakuuliza, Baba Kamau anakujia wapi? Hata kama tunaenda outing na yeye anakujia wapi kwa hii kesi? Anakujia wapi Baba Kamau?
Baba Kamau ni nani?
Si hata wewe ujulikane.
Yeye ndiye anamjua. Mimi simjui.
Baba Kamau ni mtu mnajua?
Si muulize ni nani, mimi kwa mimi namjua.
Unajua nyinyi wote mnajitetea mkisema mtaki huyu ashikwe, mnataka ule ashikwe, mtaki ule ni nini nini.
Mimi simjui.
Na siwadanganyi, hii kitu inaenda kuwa mbaya, si venye mlikuwa mna expect. Si venye kuna maneno umeongea ukasema mzee wake alikaliwa.
Sasa endelee na mambo, si ni
Hivyo ndio maneno uliongea.
Amekaliwa ama wewe hujaona?
yeye, si ni yeye amekutafuta, si ni yeye amekutafuta.
Unaniuliza na ni kitu unaona wewe. Unaniuliza.
Hebu sema kile kilikuleta na uachane na mimi na usini point, usini point.
Nilikuwa nimekuja kujua kwa nini nimeitwa police station.
Hebu ongeeni na wenye TV, eh?
Nilikuwa nataka kujua ameenda kunistaki kwa nini.
Wenye unaambia maneno, hebu waulize, waambie kile kilikuleta.
Haya, nimekuuliza. Nimeitwa police station. Ni nyinyi mlienda kunistaki ama nyinyi mlienda kufanya nini police station?
Sisi tuliandikisha because you are a witness. Wewe ni witness. Wewe ni witness.
Sasa natakikana niende nikafanye nini?
Uandikisha statement pia.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.